Bwana Mungu akanene kwa shauri lako Bwana, ukachome kinywa chake kwa kaa lako takatifu la moto, akanene ambayo Bwana umeandaa wewe, akashuke akapungue, akanyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ukamuinue, akaseme yale uliyoandaa Bwana. Mungu, ukatupe masikio ya kiroho, tukafungue masikio Bwana, tukapate kula na kunywa chakula kitakatifu ulichokiandaa, ili Mungu wetu neno lako tunalojifunza na kulisikia sasa likapate kutenda kazi ndani ya maisha yetu, nasi tusiwe wasikiaji bali tukawe watendaji wa neno. Tunamleta mikononi mwako sasa, tukiweka madhabahu yako mbele zako Bwana. Mtakase, mtakase mtumishi wako. Naungama na kutubu kwa ajili yake, naungama na kutubu kwa ajili ya kanisa. Tunapokwenda kula tukapokee kilicho chema mbele zako, katika jina la Yesu mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Hapo hapo situdanganye, wala hiyo sio kufurika kwa Roho Mtakatifu. Mimi nakataa kabisa. Dakika moja tu hapo hapo. Yaani kama tumegusa hisia zako za shida zako tu, na wala hutanibabaisha eti kwa sababu unajua kulia. Huko kulia hakumconvince Mungu. Kulia kwako hakumshawishi Mungu. Kupiga kelele na kugonga gonga kuta. Bwana, hapa ni kanisani sasa, hii tena tunachafulia kanisa ambacho ni si cha kawaida. Kwa hiyo usiseme namwamini Mungu halafu unakaa chini bila kuchukua hatua ya unavyomwamini Mungu. Piga mahesabu ndugu zangu, kama huyu mwanamke kwa mfano angekaa nyumbani akasema, well, kama Mungu yupo basi aniponye, aje aniponye. Nakwambia angekufa katika hali yake hiyo hiyo, lakini alichukua nafasi akamwamini Mungu, akasema moyoni mwake, akachukua hatua, akaondoka nyumbani. Huyo akakuta kundi la watu wanamzonga Yesu. Hakujali hali yake, akapenyeza, akapenyeza, akapenyeza. Anachokitaka tu ni azima ya moyoni mwake itimie. Akagusa pindo la Yesu, nguo ya Yesu. Alipogusa yeye mwenyewe akasikia. Hakusikia yeye tu aliyeponywa, hata mponyaji mwenyewe anastuka, anasema, ni nani aliyenigusa? Watu wanaoenda kwa macho, kwa mwili, wanashangaa. Petro anauliza, hivi wewe ukoje? Mbona wewe ni kituko? Hawa watu wote wanaokugusa na kukusonga na kukusukuma sukuma kule, unauliza ni nani aliyenigusa? Mguso wa imani unatenda maajabu. Wapendwa, mguso wa imani unatenda yasiyo ya kawaida. Hebu niongeze mtu mwingine ambaye imani inaweza kusaidia kwamba imani kumbe inasikiwa, inasikika. Kuna mtu mmoja anaitwa kipofu Bartholomeo. Tuende mbele kidogo pale, alafu uone watu wa ajabu katika dunia hii tunavyoweza tukagusa hisia za Mungu, na Mungu huyu ukigusa zile hisia zake akafanya mambo ya ajabu juu yako. Katika Marko sura ile ya 10 aya ya 46 na 48 mpaka 48, Biblia inasema hivi, Marko 10 46 mpaka 48. Wakafika Yeriko. Alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu uni.